Nilishawahi Kumuajili bosi ambaye aliyenifukuza kazi miaka 2 nyuma. Hii ni stori ya kweli kabisa, ilikuwa ipo nusu, kwa hiyo nilishindwa kuizungumzia sehemu yoyote, ila juzi ndiyo imekamilika na nikasema nikipata nafasi nitazungumza na ndugu zangu nifanye kama content, lakini ni stori ya kweli ambayo nimekutana nayo. Mimi nimechelewa kuanza masomo yangu, kwa hiyo 2017 ndio nipo darasa la saba. Kwa hiyo mimi harakati za kudesign, harakati za kushuti, harakati za masuala ya sanaa nilianza muda sana, japokuwa sikufanya rasmi kipindi hicho nilikuwa nasoma 2018 vuta picha ndo naingia form 1, 2019 form 2, 2020 form 3, 2021 ndio namaliza form 4, ndo namaliza masomo yangu hapo, ndo nikakwamia hapo. Kwa hiyo baada ya kumaliza masomo, sio kwamba nilifeli, no, nilikuwa nimepata tu nafasi nzuri ya kuendelea na form 5 na kila kitu, lakini niliwaambia wazazi wangu kwamba mimi sihitaji kusoma, sababu hata kipindi hicho nasoma akili yangu ilikuwa haipo focus sana kwenye masomo. Niliwaambia kwamba mimi nahitaji kuwa hivi na hivi na hivi. Uzuri kwamba wazazi wangu walinielewa na ndio njia niliyochagua mpaka sasa naipambania. 2017 mimi nilikuwa napenda sana kuhudhuria kwenye masuala yote yanahusiana na masuala ya auditions, sijui anatafuta editor, sijui anatafuta nini. Mimi nilikuwa nahudhuria, sio kwamba nilikuwa naenda hapo ili mradi nipate kazi, no. Sababu nilikuwa najijua mimi nasoma na siwezi nikaacha masomo alafu niende kwenye masuala ya kazi. Kwa kipindi hicho unajua ukishakuwa darasa la saba ama form 1 form 2 ni ngumu sana, hata serikali haikuelewi, lakini ukishamaliza, ukishatoka hapo unakuwa unaeleweka kiuzuri. Sasa mimi nilipofika hapo nilienda sehemu, kuna media fulani kubwa hadi sasa hivi bado inafanya vizuri na naiona. Kwa hiyo nikaenda pale kuomba kazi. Sasa kuna jamaa mmoja jina lake anaitwa Frank, yeye ni yupo kwenye masuala ya behind the camera, yani anashoot na kuedit, yani vitu kama hivyo. Kwa jamaa yeye alikuwa ni mfanyakazi, lakini akapewa kazi ya kujaji na kuchagua nani. Yeye alikuwa anafanya masuala ya video editing, kwa hiyo akapewa kipengele cha kuchagua video editor. Sasa kulikuwa kuna vyumba tofauti tofauti, chumba cha waandishi wa habari, chumba cha video editor, chumba cha graphics design, chumba cha makameramani hivyo. Sasa mimi nikaenda pale, nikaenda kama video editor. Okay, wakaniambia sawa, nikaandikisha jina langu na tukaanza kupewa namba. Sasa mimi namba yangu ikafika. Ah, ase, ngoja nicheke kwa namba yangu ikafika, nikaingia. Sasa wakati naingia hapo, hebu kumbuka kwamba nipo darasa la saba 2017, nipo darasa la saba. Kompyuta ninayotumia ilikuwa ni HP Core 3. Sasa nikafika pale nikakutana na Mac. Sasa mimi sijawahi kutumia zile. Ukweli ni kwamba nilikuwa sijawahi kuigusa. Nikafika pale nikaambiwa, nikaulizwa, wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni video editor. Ya, okay, sawa. Unajua kuedit? Mdogo mdogo, yani mimi kiuhalisia ni mfupi. Sasa ndo mdogo afu kifupi. Unajua kuedit? Pia ndio, ni kazi ya sura. Haya, kaa hapo kwenye kiti, anachezea simu. Kweli mimi nikakaa. Sasa nikakaa pale, wanachofanya wao hawakufungulii program. Yaani unakuta tu ipo kwenye wallpaper pale, kwenye desktop hazipo. Wewe ndo uzitafute wewe mwenyewe. Sasa mimi nishazoea kukutana na HP langu, nabonyeza hapa nabonyeza hapa, lakini sasa pale kimbembe kuuliza nashindwa. So ndo nipo kwenye interview, kwa nikiulizwa itakuwa ni changamoto. Kawa naangalia sasa, nafikiria kwa nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini. Kabla sijapata majibu nikaulizwa, watu wapo wengi, unashangaa shangaa nini? Anza kuedit sasa, wewe si editor. Ona huyu jamaa vipi huyu? Sawa, nikachukua mouse bwana. Kwa mouse nahangaika naye. Akaniambia, wewe dogo, mbona unashangaa shangaa? Edit sasa. Kaona hadi jao kumwambia hapa nielekeze nashindwa. Akaniambia toka. Nikamwambia brother toka, ondoka. Mwingine akaita fulani, muite mwingine. Nikainuka, tamam na noma, katoka. Sasa baada ya kutoka pale nikasema ngoja nifanye ya Harmonize. Mimi si nimeingia kwenye chumba cha video editor, nimeshafukuzwa. Sasa makosa haya hapa nitaenda kurekebisha kwenye chumba chingine. Sasa pia ni na design, nikaenda kujibanza kwa madesigner. Kweli bwana, nikapata nafasi, nikaenda nikaombaomba, nikapata namba.